Baba, we Baba, inua mikono yako juu, mwambie Baba, wewe ni mfalme. Oh yes. Oh yes. Anachukua vifungo vyako. Sema wewe ni mfalme. Anafungua vifungo vyako. Anaweka huru maisha yako. Yeye ni mfalme. Inua mikono yako juu, afungue hivyo vifungo. Wewe ni mfalme. Oh Baba, mfalme ni wewe. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni muweza. Oh, wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Oh, Mfalme,
Yes, Lord. Yeah.
twakuabudu.
Thank you, Jesus.
Kwako
Hallelujah.
na sujudu. Oh, Bwana,
Yes, Lord.
tukufu, oh, wastahili.
Jesus, we love you.
Oh, Mfalme,
Tukuabudu.
na kuabudu. Oh, kwako na sujudu. Oh, Bwana,
Yes, Lord.
tukufu, oh, wastahili. Oh, Mfalme,
Yes, Lord.
na kuabudu kwako na sujudu. Maserafi makerubi wa kuabudu.
Thank you, Lord.
Oh, wastahili. Yapendeza Bwana madhabahu yako, ndo maana kwako na sujudu.
Yes, Lord.
Bwana
Tukufu.
tukufu, oh, wastahili. Bwana Mfalme,
Yes, Lord.
Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili.
Juu ya mabwana. Hey, oh, oh, oh. Yapendeza madhabahu yako, yapendeza madhabahu yako. Hey, Bwana, twakuabudu kwa uzuri wako. Bwana, Bwana, acha tukuabudu peke yako, peke yako, peke yako. Hey! Oh, oh, oh. Yeah. What's up? Oh, Bwana. Yesu, Bwana uliyeketi mahali pa juu, palipoinuka sana, unayeabudiwa. Acha tukuabudu mfalme. Wewe niko ambaye niko. Kwa Yesu, wewe peke yako, wewe peke yako, mfalme, mfalme. Oh, Bwana. Oh.
Endelea kuomba, inua tu sauti yako, endelea kuomba. Ipo nguvu ya Mungu imewafunika watu wake hapa. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu neno tena jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, hii ndio jioni ya ajabu, ni jioni ile ambayo ulizungumza na Adamu katika bustani ya Edeni. Ni ile jioni ulipomuita Adamu, uko wapi? Ni ile jioni ya kutafuta uso wako e Bwana, nasi tumekusanyika hapa. Ni ile jioni ulipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ukakomesha utumwa wa matofali, ukakomesha mapigo ya mijeledi, ukaiviringisha aibu ya Misri, ukawapeleka mpaka Gilgali, ukisema leo hivi nimeivua aibu ya Misri iondoke juu yenu na wala haitatamkwa daima. Hivi ndivyo ulivyoifanya jioni hii ya leo e Bwana. Ninakusihi useme na kanisa lako waziwazi, damu yako ya thamani inenayo mema, ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote, mfalme wa utukufu wote. Baba, ndipo ninapoanguka mbele za uso wako jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni wewe umekuwa pamoja nasi. Tumepita katika ajali nyingi na hatari za maji na moto, lakini umekuwa pamoja nasi hata sasa. Tunasema ni Ebeneza. Nasi tunaanguka na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi. Tunaomba rehema e Bwana Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi, samehe kila mtu aliyesikia sauti hii na yule aliyeko hapa, hata ikiwa tumetenda dhambi stahilio mauti. Rehemu e Bwana, samehe e Jehova, uonekane katikati yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wala usiufiche uso wako, maana umesema, mkono wangu haukupunguka wala nguvu zangu hazikuondolewa kwenu, lakini dhambi zenu zimenitenga mimi na uso wangu. Baba, ndipo ninapoomba rehema, acha uso wako uende pamoja nasi. Hata wakati Israeli alipotenda dhambi, ulipotaka kuacha, ndipo Musa alipokuambia, nenda nasi e Bwana, usipoenda nasi wala usitutoe kutoka mahali hapa. Nasi tunavua mapambo yetu na vitu vyote vya fahari zetu, lakini wewe uende nasi asubuhi, jioni ya leo. Mungu Mwenyezi, wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali, mataifa yoyote duniani, ninawaombea. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii, unapolituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maroho yote ya kipepo, maagano ya kuzimu, laana za kila namna, kila mahali ambako watoto wako waliapizwa, au juu ya milima, au katika mabonde, au katika miti mibichi na mikavu. Baba, tunavunja roho za laana, vifungo vya kila namna, mapepo, manguvu ya kifrimason, kila aina ya maroho ya uasi, magonjwa na mauti, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maana hivi mwana wa Mungu alidhihirishwa ulimwenguni ili apate kuzivunja kazi mbovu za adui shetani. Nasi tunasimama kwenye madhabahu hii kuvunja kila kazi za adui kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu inenayo mema. Jehova, kila hekima ya kuzimu, hekima ya kipepo, maarifa ya kipepo yaliyoko ama yaliyowakilishwa na manguvu ya giza na maajenti, ama katika ibada hii mahali hapa au pale ambako tunasikika, Baba, tunageuza radio pamoja na YouTube pamoja na TV online pamoja na TV ya Upendo, tunaziweka wakfu hivi leo. Acha vikawe madhabahu yako e Bwana, katika hilo anga, kila mahali ambako nguvu ya neno lako inapita, kazi za adui zipate kuvunjika kwa jina la Yesu. Na sasa e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe juu ya wagonjwa hawa walioko hapa, wale wanaotusikia na wengine walioko India. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe inapotoka kwenye madhabahu hii haitaachilia mauti wala ugonjwa katikati ya watu hawa. Nasi tunaachia hiyo damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu, kila aina ya laana na magonjwa na aina ya magonjwa, achia katikati ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Tunayeyusha kila kansa, tunapaka damu ya Yesu kwenye mavidonda ambayo hayaponi. Tunaachilia roho ya uzima juu ya maumivu ya mgongo na mifupa katika jina la Yesu. Tunakataa na kulaani magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, toka, achia kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, mapepo ya kila namna, manguvu ya giza, maroho ya mauti, toka, achia. Roho la kisirani na balaa na mkosi ulioshikilia watu hawa waisikiao sauti hii sasa, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawabariki watoto wako na nguvu ya neno lako jioni ya leo. Nami ninakusihi wahudumie watoto wako walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii. Tawaombea ndugu zetu walioko ughaibuni, mataifa mbalimbali, wale walioko huko Saudi Arabia na viunga vyake, walioko Asia na viunga vyake, walioko Marekani na Ulaya na viunga vyao, na wengine wanashughulika, wameapply zaidi ya mara nyingi vibali vya kufanya kazi katika mataifa hayo, wamehangaika na makaratasi ya ukazi. Baba, ninaachilia damu ya Yesu. Huo mwaka wa 2020 tulioutangaza ni mwaka wa yasiyowezekana. Acha mwaka huu watoto wako wakafanikiwe. Ulimbariki Ibrahim katika nchi ya ugeni, ulimbariki Isaka katika nchi ya ugeni, ulibariki taifa la Israeli katika nchi ya ugeni ya Misri, uliwatengenezea taifa kutoka katika nchi ya ugeni. Baba, ninawaombea diasporas wote kwa majina yao, ninawatamka katika madhabahu hii. Acha nguvu ya neno lako ikapate kuonekana katikati yao. Baba, ninakusihi milango yao iliyokuwa imefungwa kwa miaka mingi, acha ikapate kufunguliwa, na uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Washindi wote waseme amen. Hallelujah. Twahitaji uwepo wako uende nasi. Hebu inua mkono wako, abudu pamoja nasi katika korasi hii. Nasikia kutoka ndani ya moyo wangu, acha uso wa Mungu uende pamoja nasi katika mwaka huu wa 2020. Acha yale ambayo yalikuwa ni impossible yakaposibike.
Thank you, Jesus.
Acha uso wake uende pamoja nasi. Jesus.
Tunaomba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatutaki kutoka hapa. Sema tena, tunaomba uwepo wako uende nasi kula.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatutaki enda na oh, tutatu mapambo ye vitu vyote vya thamani tulivyo navyo,
Vyote vya thamani kwetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta tutakase, tunahitaji utakaso. Yeah, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo, vya thamani tulivyo navyo. Yeah, mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta tutakase, na utembe nasi Bwana, na utembe nasi. Sema tena, tutavua mapambo yetu yote tulionayo, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo. Jesus, mioyo yetu twaleta, twaleta mbele zako. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Tu watu wa shingo ngumu. My God, my Lord Jesus, turehemu. Jesus. Ooh, tuonyeshe uso wako Bwana. My God, twahitaji neema yako. Nyanyua mikono yako juu tena, sema tu watu wa shingo ngumu. My God, hatufai mbele zako Bwana, turehemu. Yeah. Ooh, tuonyeshe uso wako. Oh, twahitaji neema yako. Tutavua mapambo yetu tuliyonayo. Oh, vya thamani. Hey, mioyo yetu twaleta, tunaleta mbele zako, mbele zako. Tuta na utembee nasi mwaka 2020. Haleluya, tutavua oh, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo. Oh Jesus, mioyo yetu tole, tole, tole. Oh, tutaka Nasi.
Pigie tena Bwana Jehova makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Pigieni makofi kwa uimbaji wa baraka. Na naomba huyu dada apelekwe mahali akahudumiwe. Ninayo heshima kubwa na nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote, ama ninyi mlioko hapa, wale wanaotusikia na kutufuatilia kwa njia online mataifa mbalimbali duniani, wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV Tanzania nzima na viunga vyake, wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo Radio katika mikoa kadhaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni. Hii ni ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Haleluya. Heri ya mwaka na huduma, kuweka ratiba ya mpango kazi, lakini kubwa kabisa kwa kweli ni kujitafuta. Bwana asifiwe. Kujitafuta, lazima mtu kujitafuta mpaka ujipate. Kwa hiyo pia nilikuwa na nafasi ya kujitafuta na kutafakari na kupanga mpango kazi wa mwaka huu na mambo kadhaa yanayohusiana na huduma, lakini pia kusikia kutoka kwa wengine namna ambavyo huduma hii inawafikia watu mataifa mbali. Ndio huko kufanya tathmini, personal critical evaluation ya huduma hizi ambazo tunazifanya hapa. Kwa hiyo katika wiki kadhaa sikuonekana hapa mbele yenu, lakini nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwashukuru watu wachache ambao wamekuwepo hapa kila siku na huduma imeendelea kufanyika. Na mimi huko kwenye kichaka na mapori niliyokuwa na kwenye hayo mapango na mamiamba na mabonde, lakini nilikuwa nikiwaangalia na kuwaona live, na bila shaka mlibarikiwa na watumishi ambao walitumika hapa. Kama amebarikiwa, piga makofi ya mwaka wa 2020. Yeah. Ndio, lazima upige makofi ya mwaka unaogawanyika 2020. Hallelujah. Kwa hiyo ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru sana mwanangu mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye alitumika hapa. Mungu ambariki sana. Sasa ameombwa na kanisa kuu Cathedral, kanisa la Imani pale Mwanza, Diocese ya Mwanza, na yuko pale kwa ajili ya huduma ya neno na semina, na tunaendelea kumwombea. Mungu ambariki kule Mwanza. My God, my Lord. Lakini pia ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru sana mchungaji Mwambeta, mchungaji Yona Mwambeta ambaye alifundisha hapa My Impossible Kuposibika. Ningeona makofi ya kuposibika hapa. Hallelujah. Na Mungu ambariki sana mchungaji Mwambeta. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru kwa huduma hii takatifu. Lakini pia wapo watumishi ambao walikuwa wamesafiri kwa huduma na Mungu amewarudisha salama. Tunaye mwinjilisti Henry ambaye alikuwa kule kanisa la Pasiasi, usharika wa Pasiasi Mwanza, lakini pia ameenda Arusha kutumika, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake pia. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Samuel Sita, mchungaji ambaye ni mchungaji wa Diocese ya Mwanza, na mchungaji Sita ni mchungaji mwanafunzi anasoma sasa hapa degree ya pili, master's degree katika chuo chetu cha sayansi hapa, sayansi ya jamii hapa Kijitonyama, na kijiografia. Usharika wa Kijitonyama ndio unahudumia chuo cha sayansi ya jamii hapa. Kwa hiyo hii ndio chepo yao ya kuabudia wanafunzi wanapokuwa hapa. Lakini pia namshukuru pamoja na kazi nyingi za darasani, lakini kila mara nilimuona akifanya maombi, akitoa baraka ya Haruni, na bila shaka watu wengi wamebarikiwa. Mchungaji Sita, Mungu akubariki sana. Tungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Yeye ni mchungaji kutoka Mwanza, alikuwa mkuu wa jimbo kule Ngudu Kwimba, na baadaye kanisa limemtuma kuja kusoma hapa mambo ya social work, masters degree ya social work, na tunamwombea Mungu amsaidie aweze kumaliza masomo yake. Na ninashukuru kwamba wengine wanakujaga hapa kama akipiga jinsi kwanza alivyo handsome, alafu akapiga t-shirt na jinsi akajichanganya hapo chuo cha sayansi ya jamii, nani angemjua kwamba alikuwa mkuu wa jimbo, alikuwa mchungaji au ni mchungaji? Lakini kwanza tunakupongeza kwa kulitafuta kanisa, kwa kufika kanisani na wengine wanajificha, lakini wewe umejitokeza. Bila shaka umejitafuta ukajipata kwamba wewe ni mchungaji. Mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tuna furaha kubwa sana kuwa pamoja naye hapa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake kama mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini moyo wangu unanyenyekea sana kumshukuru Mungu mno sana mno kabisa kwa ajili ya mwalimu aliyeko zamu, mwanangu Mwalimu Emilian. Oh my God. Hallelujah. Alikuwa amalize Ijumaa, lakini dunia ikakata rufaa. Dunia nzima wakakata rufaa. Na kwa sababu mimi ndio jaji mkuu, nikaikubali rufaa kwamba aendelee tena katika wiki hii. Mwanangu Mwalimu Emilian, umefanyika baraka sana, na ninakushukuru sana kwa kazi kubwa na ya baraka ambayo umefanya hapa, na kwa kweli umeifikia dunia na watu wengi wamebarikiwa. Na ibada ya Ijumaa juzi nimeshuhudia na kupelekewa clip ya watu waliokuwa wanafunguliwa mizimu, miwasho, sijui walikuwa wanapata matatizo gani. Nataka nikuambie watu wamefunguliwa Saudi Arabia, Yemen, Iraki, Kuwait, huko Arabuni huko. Mungu amewafungua watu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Emilian. Mungu akupe afya njema na baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Uendelee kukua ukipendeza Mungu na wanadamu kama Yesu alivyoendelea kukua. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Na kwa sababu hiyo ninanyenyekea sana kutangaza uwepo wa kitabu ambacho mwanangu ameandika, Mwalimu Emilian, urejesho wa vitu, urejesho wa vilivyo katika ulimwengu wa roho, maarifa yatakayokusaidia kurudisha vilivyoibiwa na adui kwenye ulimwengu wa roho. Mwalimu Emilian Katubayemo. Haleluya. Kwa hiyo naomba kutangaza kitabu hiki, nimekiombea na kukiweka wakfu, na ninajua ya kwamba kitakuwa kitabu cha baraka sana kwako. Kitabu kitapatikana pale nje mara baada ya ibada hii, utaendelea kupata hicho kitabu. Tunaendelea kukuombea, na wale ambao walikosa kukipata wiki iliyopita na wale ambao wako mikoani, natumia fursa hii kutangaza uwepo wa kitabu hiki ambacho tayari tumekiombea na kukiweka wakfu. Na ninaomba tafadhali, nimekipitia, ni kitabu kizuri na chenye maarifa, na unajua watu wangu hawaangamii, si mtu watu Biblia inasema watu wangu hawaangamii kwa kukosa chakula au mavazi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndani ya hichi kitabu kina maarifa ambayo yatakuondoa kwenye maangamizi ya adui. Narudia tena kusema ni muhimu upate kitabu chenye kurasa chache na ambacho kinaweza kikakuongezea maarifa katika maisha yetu ya kawaida. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Wangapi wana furaha kwa ajili ya utumishi ambao mtumishi wa Bwana ametumika katika madhabahu hii? Haleluya. Na sasa ninayo heshima kubwa kabisa na kunyenyekea mbele za Mungu kuwashukuru sana ndugu zetu wa mitambo, wale wanaorusha ibada hii, wapiga picha, wanaorusha kwa njia ya video, wale wa mitambo ya radio, mitambo ya television. Huwezi kujua umuhimu wa ibada hii ukiwa hapa, lakini unapokuwa nje unaona umuhimu wa hiyo ibada. Kwa hivyo ninawashukuru sana na naomba tuwapigie makofi mengi ya shangwe. Wanafanya kazi kubwa sana ya kuifikia dunia na kufika mahali ambako sisi tusingeweza kufika bila wao. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba ili utimize ndoto ulio nayo lazima mtu mwingine aote. Kwa hiyo ndoto Inatimia ndani ya ndoto ya mtu mwingine, na utumishi wetu unatumika na kupatikana ndani ya watoto wa Mungu hawa ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Haya basi, na praise team wamefanya kazi kubwa ya kusifu na kuabudu. Mmeniangalia, sijawasahau, nimewaacha kuwa wa mwisho kwa ajili ya umuhimu mlionao. Hebu tuwapigie makofi mengi ya shangwe ndugu zetu wa praise team. Na moyo wangu unanyenyekea sana kumleta kwenu mwalimu wa zamu jioni ya leo, Mwalimu Emilian, kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh my God. Yako wapi makofi ya 2020 hapa? Leo nimevaa tu hii suti kwa bahati, kwa sababu nimesema angalau nitupiame tupiamo mara moja moja, lakini kiukweli bado ninatembea na t-shirt yetu ya Statue Impossible, na nakala za t-shirt zinapatikana pale nje, na ni muhimu sana wale ambao bado wanaulizia, hasa huko mikoani watu wanaulizia. Jamani, natangaza na naendelea kutangaza ya kwamba t-shirt za mwaka huu zilizobeba neno la kinabii zinapatikana pale nje, na hakikisha ya kwamba unapata kwa ajili yako. Hata mimi niliko safiri safiri huko kwenda kujitafuta, niliondoka na chache. Na acha nitoe ushuhuda, kakutana na afande mmoja huko katikati katikati ya mapori niliyokwenda kuomba huko katikati katikati. Afande mmoja tumepotezana kama miaka 5, anaitwa Afande Ole. Na afande akatukimbilia. Sasa dereva wetu alikuwa ame overspeed. Nataka kutoa tu kwa ushuhuda jamani, eti wangapi wanataka kusikia? Mnapenda ushuhuda, mnapenda umbea. Sasa dereva wetu alikuwa ame overspeed na akashikwa na kamera, akashuka. Maskari wakawa tayari pale wanataka kuzungumza naye. Wakati anazungumza naye, sijui alipata wapi akili, akamwambia jamani, namshukuru Mungu sijaenda sana, lakini hata hivyo gari yetu imefunikwa na damu ya Yesu, niko na mchungaji Kimaro. Wakaachana naye, wakaja wote pale kwenye gari. Na alikuwa ame overspeed kwa 50.7, sijui haikufika hata 51. Lakini walikuwa na usongo naye, walikuwa wanataka kushughulika naye. Sasa aliposema wakaamua, wakaacha, wakaja pale. Oh mchungaji, tumsifu Yesu Kristo. Hebu toke kwanza tupate picha ya WhatsApp kwanza. Nikatoka kwanza tukapata WhatsApp. Lakini wakaniambia nataka t-shirt za Statue Impossible. Bahati nzuri kwenye gari yangu nilikuwa na chache. Walifurahi sana. Hata hivi sasa wananisikiliza. Walifurahi mno. Sasa wameokoka, badala ya faini wakabidi watuombee. Baba, katika jina la Yesu, safari hii mtumishi wako afike salama. Just Statue Impossible. Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa jamani? Piga makofi mengi. Sasa mimi nimeshuka kwenye gari, nimepiga t-shirt yangu na Statue Impossible iko hapa. Akaniambia hizi t-shirt ni ile uliohubiri? Nikamwambia ndio. Nikamwambia nakala chache. Nikamwambia nakala chache za kuwatosha wote sina, lakini angalau wachache mtapata. Nikaingia kwenye begi langu, nikatoa Statue Impossible, alafu nikapata na neema ya kuombewa. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikuambie t-shirt ziko pale na ni za kwetu, za neno la kinabii ya mwaka huu, usikose kuvaa. Wako wapi watu ambao wananielewa? Alafu mpigie Jehova makofi mengi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Emilian. Hivi kwa mfano kama ni wewe una mtoto kwanza handsome kama hivi hapa unavyomuona, alafu anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, alafu anatumika kwa kiwango cha dunia nzima kukata rufaa. Hivi angekuwa mtoto wako ungejisikiaje? Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kwa ajili yake. Hallelujah. Kwa kweli najisikia fahari sana kuwa pamoja naye. Na mahali alipo yeye sio lazima mimi niwepo, kwa sababu katika maisha ya religious economy ni kutumia vibaya rasilimali za ufalme wa mbinguni. Yaani hatuwezi kukaa mahali pamoja mimi yeye, hapo ni makosa makubwa, ni ufujaji wa rasilimali za ufalme wa mbingu. Dogo, piga injili inayoeleweka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu mpigie Jehova makofi mengi. Haleluya.
Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Wangapi wana furaha ya kumuona Baba siku ya leo? Inua mikono yako mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Wangapi walimisi Ijumaa?
Aya ya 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 ya. Hallelujah! Baba, tunakupenda na Ijumaa tulikumisi, lakini Mungu unayemtumikia alikuwepo. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wiki hii, na leo ni Jumatatu, na kwa moyo nyenyekevu niendelee kumshukuru mchungaji na baba yangu Dr. Eliona Kimaro. Na kwa ambao hawafahamu, ni rahisi kuona tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji, ni rahisi kuzungumza chochote wanachoweza, lakini tunajua mahali tulikotoka na tunajua mahali namna tulivyokuwa. Mke wangu yuko hapa, ni shahidi. Hebu mke wangu nyosha mkono mahali uliko. Amen. Mke wangu ni shahidi. Tulikuwa tunaishi maisha magumu, na nakumbuka kwa mwaka nikiweza kumnunulia nguo ni kitenge kimoja, na hapo nimejitahidi kwa mwaka mzima. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kukanyaga Kijitonyama, nina uwezo kwanza wa kuvaa suti kila siku. Lakini si tu hivyo, nina uwezo wa kumbadilishia mavazi kila siku. Na kwa nini nazungumza hivi? Sizungumzi hivi ili kujidai, lakini ni kuonesha kwamba Mungu anapomuinua mtu aliyebeba majibu kwa ajili yako, lazima umthamini na lazima utambue alichofanya kwenye maisha yako. Kwa sababu baba, niruhusu niseme na hili jambo tu kwa dakika chache. Nizungumze jambo hili. Wakati nakuja hapa Kijitonyama mwaka jana, nilikuwa nimetoka kwenye mikono ya watu, unahubiri, wanakuambia hivi, umehubiri nini? Yaani tumekusikiliza kuanzia unaanza mpaka unamaliza, hatujaelewa unachosema. Lakini nilivyokanyaga hapa, nimekuja na hayo maneno ndani ya moyo wangu, ni madhabahu ya dunia nzima. Nilipohubiri kwa mara ya kwanza, mchungaji akaniambia, dogo, umefanya wonders. Nilishangaa sana. Na mahubiri ya mkesha aliyohubiri alituonesha mfano yule dogo ambaye alikuwa anavunja kile kitu, na akapiga mara ya kwanza, mara ya pili akashindwa, akaanza kulia. Wale wenzake kumwambia unaweza, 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 akapata hasira, akapiga ule ubao ukavunjika. Alichokihubiri mkesha ndicho anachokiishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona tunazungumza namna hii, sio kwa sababu tunataka tu kumsifia, lakini ni kwa sababu anachokihubiri amekiishi. Mungu akubariki sana baba. Umetufanya leo tuna ujasiri wa kusimama mahali kwamba tunaweza, kwa sababu umetutia moyo kwamba tunaweza. Mungu akubariki sana, tunakuombea na Mungu akupe maisha marefu. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yake. Na wote mnaotusikiliza, ukifanya vizuri kazi zako zitafanya watu wakusifie. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Na kama kazi yako ni kuua ndoto za wengine, uwe na uhakika hatutakusifia. Hebu weka mkono namna hii. Basi tusipoteze muda, muda wetu umeenda, na tunaendelea na somo letu ambalo linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na katika wiki hii Mungu ametupa kuanza kipengele kidogo ambacho kinasema msaada wa Mungu katika kutatua matatizo ya kiuchumi katika msimu wako mpya. Na pale mwishoni tutakuwa na maombi ya dakika chache hivi, lakini nguvu za Mungu zitawashukia watu. Na wakati tunaimba ule wimbo kwamba tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, wakati naimba machozi yalinitoka ghafla. Na wakati nikiwa naimba nimenyanyua mikono, nikiwa nimesimama pale, nikaona ngazi ikishuka. Na kwenye ile ngazi nikaona malaika wakipanda na kushuka. Na kwa sababu nimesoma Biblia naelewa, nikajua ni habari ya kwenye kitabu cha Mwanzo, habari za Yakobo. Kwake ilikuwa ni msimu mpya, anamkimbia ndugu yake anataka kumuua, na akawa anakimbia kwa mjomba wake Laban.
Alipofika pale mahali akalala. Biblia inasema aliota ndoto, akaona ngazi na malaika wakipanda na kushuka. Na kuanzia saa hiyo maisha yake yalibadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipoona kitu cha namna hiyo, Mungu akanisemesha katika mwaka huu kuna nguvu za Mungu ambazo Mungu ataziachilia juu ya watu kwa ajili ya kubadilisha maisha yao kabisa. Kwa ajili ya kubadilisha maisha yao kabisa. Na tungekuwa na muda ningefanya zoezi hapa ungeona. Kwa sababu nilikwambia mwaka uliokubaliwa na ni mwaka ambao Mungu ametuambia tuanze yale mambo yaliyoshindikana. Nikakwambia ni mwaka ambao Mungu anaachilia nguvu zake na uweza wake kwa ajili ya kutusaidia kufanya yale mambo ambayo kibinadamu yalionekana hayawezekani. Kwa hiyo katika wiki hii tutakuwa tukishughulikia kitu cha uchumi na kitu cha afya, na Mungu yuko tayari kutuhudumia. Na nilikueleza unapokuja katika wiki hizi, unapokanyaga tu ardhi hii, usitazame umati wa watu ulioko hapa. Jiconnect wewe na madhabahu, wewe na Mungu. Na ukija kwa staili hiyo, Mungu atakuhudumia kwa namna ambayo huu mwaka utaandika kabisa kwenye diary, ni mwaka wa kihistoria, ni mwaka wa kihistoria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale mwishoni jiandae kabisa maalum, Mungu atatutembelea na kuna watu ambao watakutana na Mungu leo na historia za maisha yao, hasa kwenye eneo la uchumi na eneo la magonjwa, wataandika historia kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Kitabu cha Isaya sura ile ya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Alafu tuende kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza ule mstari wa 34 mpaka ule wa 38. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 34 mpaka ule wa 38, anasema hivi: Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Na asubuhi nikakueleza hii ni habari ya binti ambaye alikuwa ni bikira, ambaye alikuwa hajaolewa kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo malaika alimtokea akampa habari ya kwamba utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nina uhakika wakati malaika anamsemesha ni kama vile baba yetu au mbeba maono wa huduma hii alivyopewa neno la kinabii la mwaka huu, na akaja kutusemesha ya kwamba start your impossible, just do it. Nina uhakika kuna watu kama Mariamu ambao walijitazama mazingira ya maisha yao, maisha yao walionayo, na wanapotangaziwa kwamba my impossible yataposibika, nina uhakika walimshangaa kama Mariamu alivyomshangaa malaika. Kwa sababu unaona Mariamu akimwambia litakuwaje neno hili maana simjui mume. Na kuna mwingine ulipotangaziwa kwamba start your impossible, inawezekana ndani ya moyo wako ulijiuliza litakuwaje neno hili, maana hakuna mazingira yoyote ambayo yananitia moyo kwamba li impossible langu linaweza likaposibika. Litakuwaje neno hili? Mariamu anaendelea kusema kwenye ule mstari wa 35, malaika anamjibu. Biblia inasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake. Hebu sema na nguvu zake. Sema kwa sauti, na nguvu zake. Ongeza tena sauti, sema na nguvu zake. Alafu cheka anachosema. Anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Alafu anasema kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Hebu sema katika uzee wake. Na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ukisoma ni habari za watu wawili, angalau kidogo Mariamu alivyosemeshwa hakuwa na impossible gumu sana, lakini Elizabeth, Biblia inasema alikuwa ni mzee. Na tunafahamu mwanamke kuna umri fulani anafika anakuwa hawezi tena kuzaa. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni impossible plus impossible plus impossible plus impossible, kwa sababu alikuwa ni mzee. Kwa hiyo wakati malaika anamwambia Mariamu ya kwamba Mariamu, ninajua kwa jinsi ya kibinadamu hujawahi kusikia kwamba mwanamke anazaa bila kukutana na mwanaume, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na aliposemeshwa namna hiyo, ndani yake ikawa ni impossible ambayo huwezi kueleza. Sasa cheki kitu malaika anamwambia. Anamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa lugha nyingine, kuanzia wiki iliyopita na wiki hii, tunapokuwa tunajiconnect na madhabahu ili nguvu za Mungu ziweze kutushukia, ni kwa ajili ya kutusaidia kufanya yale mambo ambayo yalishindikana kufanyika, ambayo ni impossible. Maana yake nguvu za Mungu zinapokujilia juu yako kama kivuli, zinakusaidia kufanya yale mambo ambayo kwa nguvu zako za kibinadamu uliona hayawezekani. Maana yake nguvu za Mungu zinapokufunika kama kivuli, kwa lugha nyingine haufanyi wewe yale impossible, ila zile nguvu za Mungu zilizokufunika ndizo ambazo zinafanya kwa ajili yako. Na ndio maana Biblia inasema si kwa uweza wetu, si kwa nguvu, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo unapokuja hapa katika mwaka huu na katika wiki hizi, na injinia alitutangazia kwamba mwezi huu wa kwanza ni mwezi wa kimaombi. Kwa hiyo unapokuja katika mwezi huu kwenye hii madhabahu, njoo kwa mkao wa kutamani kukutana na Mungu ili akupe nguvu zake zitakazokusaidia kufanya impossible lako liposibike katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo unaona, na Elizabeth ambaye alikuwa ni mzee, ambaye alikuwa ni impossible, Biblia inasema Mungu anamwambia Mariamu ni mwezi wa sita, yule ambaye alikuwa ni mzee ana mtoto wa kiume, sasa ni miezi 6 tumboni. Kwa yule aliyekuwa mzee atazaa, yule ambaye aliitwa tasa ataitwa mama wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, na katika mwaka uliokubaliwa my impossible lazima yanaposibika. Sio kwa sababu una nguvu za kuyaposibisha, nguvu za Mungu zinakufunika kama kivuli kwa ajili ya kukusaidia hayo my impossible kuposibika. Wangapi wanatamani nguvu za Bwana hapa? Wangapi wanatamani nguvu za Bwana hapa? Karabasaka rabashata. Kwa hiyo pale mwishoni tutaomba tena na nguvu za Mungu zitatufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi nilikusomea kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza, na nikakutajia mambo matatu yaliyoko pale. Kama haukuwepo andika, nilikutajia mambo matatu. Na jambo la kwanza anasema ni kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa sababu ukisoma pale kwa kutafakari utaelewa vitu ambavyo nakusemesha leo, kwa sababu anasema hivi ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Maana yake wako waliovunjika moyo. Halafu anasema na kuwatangazia mateka uhuru wao. Maana yake wako waliotekwa. Lakini pia anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo wakati nasoma nikaona mambo matatu ambayo wiki iliyopita hatukuyatazama. Jambo la kwanza ni anaposema kuwaganga waliovunjika moyo, na jambo la pili kuwatangazia mateka uhuru wao, na jambo la tatu hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na asubuhi nikakueleza ya kwamba Biblia haijasema ni kitu gani kilichotokea kwao mpaka kikapelekea wakavunjika moyo. Biblia haijasema. Lakini Biblia inasema na kuwaganga moyo waliovunjika moyo. Lakini hasemi kilichosababisha wakavunjika moyo. Na jambo lingine pia anasema na kutangazia mateka uhuru wao. Lakini hasemi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetekwa. Hasemi ni kitu gani kilikuwa kimeshikiliwa, hasemi. Lakini anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Na cha tatu anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na hajasema ni eneo gani kwenye maisha yao lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo ni kazi yako kutafakari, na katika wiki tutapita hatua kwa hatua kuangalia jambo moja baada ya jingine, na tutakuwa tukiomba juu ya uchumi na afya, na uhakika Mungu atatuhudumia. Na kabla sijaendelea katika haya mambo matatu, asubuhi tuliangalia makundi manne, na naomba mtumishi kama uko na ile michoro uniandalie hapo ili niweze, ipo eh? Amen. Tuliangalia kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wanatamani kufika katika level fulani za kiuchumi na kimaisha, lakini kuna roho za giza zinawazuia. Na najua uko hapa ungetamani kupiga hatua fulani ya kiuchumi, ungetamani kufika mahali fulani, lakini kuna roho ambazo zinakuzuia kwa namna ambavyo hata wewe mwenyewe hujui. Na kabla sijakuonesha huo mchoro, angalia kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 38 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Ayubu 38 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11, alafu nikikuonesha mchoro ndipo utaelewa vizuri. Ayubu 38 ule mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema hivi: nilipofanya wingu kuwa kama vazi lake na giza zito kuwa nguo yake ya kufungia, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema. Hebu tusome mstari wa 11 kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Nikasema, utafika mpaka hapa lakini hutapita. Tuseme tena kwa sauti. Nikasema, utafika mpaka hapa lakini hautafanyeje? Lakini hautafanyeje? Ehe. Anasema na hata mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nitaka uone huo mstari, anasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Manake kuna roho ambazo zitakufuatilia. Hawana shida anzisha biashara, hawana shida. Hawana shida anza kufuga. Hawana shida pata kazi. Hawana shida fungua miradi kwa jinsi unavyoweza. Lakini utafika mpaka hapa lakini hutapita. Bwana Yesu asifiwe. Tutakiane amani namna hii. Hebu naomba sasa ule mchoro. Naomba ule mchoro. Mchoro namba 1. Nataka tutazame huu mchoro. Unaona huyu ndugu, unaona mbele yake, unaona kuna kama magorofa, kuna nyumba, kuna miti. Kwa lugha ya kawaida tunaweza tukasema anaiona Kanani yake au Edeni yake. Na unaona yuko kwenye motion. Ni kama vile kuna mahali anaenda. Lakini ukiangalia hapo nyuma unaona kuna mkono ambao haueleweki eleweki hivi. Na ukiuangalia unaelewa kabisa kwamba ni kama vile li roho la kichawi hivi ambalo limekamata mguu wake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo angetamani kwenda lakini hawezi kwenda. Kwa sababu kuna roho ambalo limemkamata. Kwa hiyo anajikuta anapiga mark time, miaka nenda rudi yuko pale pale. Kuna roho limemshikilia, lakini mbele yake kuna Kanani yake anaiona, kuna Edeni yake anaiona, kuna miujiza, kuna baraka anaziona, lakini akitaka kwenda kuna ambacho kinamzuia, hata yeye hana maelezo maalum. Anashangaa haendi, anashangaa yuko pale pale, anashangaa kila akienda anastaki pale pale, kila akianzisha jambo linakufa pale pale, kila akifungua biashara linakufa. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa hatua zako.
Ndio maana Biblia inasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Tupungiane mkono namna hii. Karabasakoroboshata. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wangetamani kufika mahali. Na ndio maana unaona huyo ndugu hajashikwa wakati amesimama wima. Ameshaanza hatua. Tunaenda sawa? Maana kuna mahali angetamani kufika, lakini katika ulimwengu wa roho ameshikiliwa. Na kuna watu ambao tuko hapa, inawezekana uchumi wako umeshikiliwa, inawezekana maisha yako yameshikiliwa. Kuna mahali ambako ungetamani kwenda. Oh, ashukuriwe Bwana ambaye ametupa neno la kinabii katika mwaka huu ya kwamba start your impossible, na nguvu za aliye juu zitakufunika kwa ajili ya kupambana na kila ambacho kimezuia impossible lako kuposibika katika miaka mingine. Oh, upako wa Bwana utakusaidia, na kila roho ambayo imekushikilia uwe na uhakika itaachia. Washindi wanaonielewa wangepiga kelele, hebu sema achia. Sasa anayesema achia huyo ujue ameshikiliwa na lile limkono lile. Hebu sema achia. Sema achia. Na wakituuliza kwa nini tunasema achia, wakituuliza watangazie ya kwamba huu ni mwaka uliokubaliwa, impossible yangu inaposibika, impossible yangu inaposibika, impossible yangu. Wangapi wananielewa hapa ambao wana haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe na uhakika katika mwaka huu Mungu yuko serious. Yawe ni maroho ya kifamilia hayatazuia impossible yako kuposibika. Haya, yawe ni maroho ya maadui zako hayatazuia impossible yako kuposibika. By power, by force, impossible yako mwaka huu. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wanasema ya kwamba sitazuiliwa tena, sitazuiliwa tena? Hebu piga kelele, sema sitazuiliwa tena. Wako wapi watu ambao wanasema sitazuiliwa mwaka huu, sitazuiliwa? Wangapi wanasema ya kwamba na pressure, na pressure, nikianzisha hatua hakuna cha kunizuia. Oh, yawe ni maroho ya familia hayawezi kuzuia, yawe ni maroho ya wachawi hayawezi. Karabasana orabashata. Wangapi wanasema ya kwamba mwaka huu my impossible yanapos. Hebu piga kelele, sema my impossible yanaposibika. Ayayayayayaya, nasema pokea. Wakikuuliza waambie ni mwaka uliokubaliwa. Hebu sema ni mwaka uliokubaliwa. Sema kwa sauti, ni mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na kuna watu tukisema namna hii wanafikiri kama vile labda tunatania au tunaigiza. Unajua, hii ni huduma yangu ya kwanza kwa mwaka huu. Na kabla sijaanza huduma nilikuwa na maombi na nikaa na tafakari, naendelea kuomba, namuuliza Mungu, kwa nini huu ufunuo umekuja mwaka huu, start your impossible? Alafu nikaa najiuliza vitu vingi. Ghafla Mungu akaniambia ni mwaka uliokubaliwa. Na katika mwaka uliokubaliwa, yale mambo yaliyokuwa yameshindikana, kuna nguvu za Mungu ambazo zitashuka juu yako kwa ajili ya kukusaidia ili yale yaliyoshindikana yawezekane katika mwaka huu. Na nikatafakari, nikajiuliza kwa nini mwaka huu? Kwa sababu 2020 ni mwaka ambao unagawanyika bila baki. Oh, wale waliokimbia hisabati hawajaelewa. Mimi ni mwalimu wa mathematics. 2020 unaigawanya kwa mbili bila fanyeje? Manake mwaka huu kuna upako, ukianzisha jambo mchungaji, hali utazuiliwa mpaka limeisha. Wangapi wananielewa hapa? Ukianzisha ujenzi mwaka huu mpaka unaezeka, mpaka unafanya finishing na umeingia ndani yake. Kwa sababu ni 2020, start your impossible. Hebu mtikise jirani yako, mwambie start your impossible. Mwambie kuna upako wa kufanya jambo na kuisha, halitabaki tena.
Washindi wangemshangilia Bwana hapa, wanaonielewa. Karabasha karabasandarabako. Na nguvu za Mungu ziko hapa. Andika kundi la pili kama haukuweko asubuhi. Kundi la pili ni kundi la watu ambao tayari kuna kiwango fulani wanacho cha kiuchumi na kimaisha, lakini wanatamani kusogea tena kiuchumi na kimaisha. Hawasogei kutokana na roho za giza zinazowazuia. Najua unayo biashara ya kwanza, ungetamani kufungua ya pili. Najua unayo nyumba ya kwanza, ungetamani kujenga ya pili. Najua unacho kitu cha kwanza, ungetamani kupata cha pili. Lakini kila ukipiga hatua kuna maroho yanakuzuia. Unajikuta umebaki na kile kile kimoja. Umebaki na kile kile kimoja. Tunaomba ule mchoro namba 2. Tuone hapo. Ule mchoro namba 2. Angalia mchoro namba 2. Unaona huyu ndugu ana kanyumba kazuri, eh? Kama kanyumba kama mchungaji sita ka kwanza. Kanyumba kazuri kabisa. Lakini shida yake ni kwamba anacho kitu cha kwanza. Unaona kile ni kitu cha pili anaanza kujenga. Lakini kila kijenga unaona pale kuna msingi unabomoka. Unabomoka. Huku ameshajenga, ameenda tena kujenga kule, huku kuna bomoka. Kwa hiyo akitoka kule tena kuja kujenga huku, kule kuna bomoka. Kwa hiyo shida yake ni kwamba anacho kitu cha kwanza, lakini kila kianzisha cha pili kinavunjika, kinaharibika, kinaishia njiani. Na kama unafikiri natania, ngoja niulize swali hapa. Wangapi ambao tuna kitu cha kwanza popote pale kwenye eneo lolote lile na ungetamani kupata kitu cha pili lakini imeshindikana? Nyosha mkono wako juu. Maona karibia wote. Unacho kitu cha kwanza lakini ungetamani kupata kitu cha pili. Kila ukipambana inashindikana. Kila ukipambana inashindikana. Unayo nyumba ya kwanza, ungetamani kujenga ya pili, inashindikana. Unayo biashara ya kwanza, ungetamani kufungua biashara, inashindikana. Unacho kiwanja kimoja, ungetamani kununua kingine, inashindikana. Unacho kiwanja, ungetamani kujenga. Na kuna mtu ambaye unanisikiliza hapa, au kwa njia ya redio au kwa njia ya television, umenunua kiwanja lakini ugomvi wako ni kujenga. Ugomvi wako ni kujenga. Kila ukitaka kujenga kuna mapambano ambayo yanatokea na unajikuta umeshindwa, unasema nitaanza tena mwaka unaokuja. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametutangazia ya kwamba mwaka huu hata kama una kitu cha kwanza, Mungu atakupa na cha pili, atakupa na cha tatu, atakupa na cha nne. Sijajua Mungu anazungumza na nani, lakini kuna watu ambao wako hapa, una kiwanja, ni mwaka wako wa kujenga katika jina la Yesu. Umeshajenga, ni mwaka wako wa kufanya finishing na kufungua nyumba yako, na tena utamuita mchungaji na sisi tutamsindikiza kufungua nyumba yako na kuingia kwa mara ya kwanza. Wako wapi ambao wanasema lazima nipate kitu cha pili? Wangapi wanasema hapa ya kwamba lazima nipate kitu cha pili hapa? Washindi wangesema amen. Haleluya, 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 haleluya. Na mimi nakuombea mwaka huu ukapate kitu cha pili tena, ukapate kitu cha pili tena kwa jina Yesu. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea hapa? Haya, ya, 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 ya. Sijajua watu kama wanaelewa. Ninakutangazia leo, kama una kitu cha kwanza, Bwana akupe cha pili. Bwana, haleluya, haleluya.
Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie unaelewa. Watikise wanne watano, waambie unaelewa. Nimeshindwa kukaa pale kwenye kiti kwa sababu ya umuhimu wa hiyo pointi. Yupo mwanamke mmoja anaitwa Hana.
Yes.
Alienda hekaluni. Mungu akaomba mara ya kwanza, akakutana na kuhani. Kuhani akamwambia nenda ukapewe haja ya moyo wako, pokea. Akaenda akapata Samueli. Ilimgharimu miaka 15 bila kupata mtoto wa pili. Siku moja akaja tena hekaluni. Alipofika Samueli ameshakuwa kijana, akamwambia Eli, this is my mama. Eli akamwambia, ehe, mama, habari za kwako, una watoto wangapi baada ya huyu? Asema sijawahi hata kupata kichefuchefu cha maharage. Eli akamwambia hii si sawa. Eli akasimama kwenye madhabahu kama hii, Akamwambia Hana, Samueli unaye, sasa enenda ukapate wadogo zake Samueli. Kwa sababu unaweza ukasikia mwalimu akifundisha hapa na usielewe theologically. Acha mimi nikwambie, miaka 15 hakuwahi kupata wadogo zake, lakini mtumishi wa Bwana akamwambia uende ukapate baada ya huyu aliyeazimiwa kwa Bwana. Biblia inasema Hana alipoondoka kwenye hiyo nyumba, alipotoka kwenye hilo hekalu baada ya kuachana na mchungaji Eli, alienda kuzaa watoto wengine watano. Akaenda akapata wadogo zake Samueli, akapata wavulana watatu na wasichana wawili. Kwa maana nyingine, kweli unaweza ukaanza jambo ukapata lile lile la kwanza, na kumbe kuna mambo mengine matano zaidi yako mbele yako. Kwa neno la unabii kwenye madhabahu hii ninakutangazia wadogo zake Samueli. Wako wapi watu ambao wanapokea hapa? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie pokea wadogo zake Samueli, pokea wadogo zake Samueli, pokea wadogo zake Samueli, pokea wadogo zake Samueli. Kama umejenga, nenda kajenge tena. Kama umesoma, nenda kafanye na masters na PhD. Sijawaona washindi hapa, wangepiga vigelegele vya shangwe. Haya ya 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 ya. Jehova aende akakuongeze kwa jina la Yesu. Jehova aende akakuongeze kwa jina la Yesu. Kaskazini ukaongezeke, mashariki ukaongezeke, magharibi ukaongezeke. Pigie Jehova vigelegele. Wako wapi watu waliovurugwa? Haleluya!
Haleluya! Washindi wangemshangilia Bwana. Nataka kuona kina Mariamu hapa ambao wanasema ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema, na iwe kwa. Wako wapi watu ambao wanaosema ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema? Rabashakaraba karabasanda. Wangeanza kumshukuru Bwana. Akina Mariamu walioko hapa wangeanza kumshukuru Bwana. Karabashata karabashanda. Hebu anza kumshukuru Bwana, mwambie na iwe kwangu kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Rabakarabasa oh ribosanda karabako orobosata karoboriandarabasa oh riboshata karoboriandarabasa robokoria rapako karabashanda. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, mwambie na iwe kwangu kama ulivyosema, kama ulivyosema. Rabashanda. Watu wanapokea, watu wanapokea upako, upako, upako unapita juu yako, watu wanapokea. Karabashanda. Endelea, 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 wewe na Mungu, usimwangalie jirani yako. Rabashakaraba oh riboshanda. Endelea, chochea, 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 chochea. Haya, chochea, haya, chochea. Upako, upako unapita, neema ya Bwana inapita, inapita, inapita. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea. Bado wewe, bado wewe. Haya, chochea, haya, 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 haya. Inua mikono yako juu kwa Bwana, nyanyua mikono yako juu. Yes, something is happening. Nilikwambia nguvu za Bwana zitashuka. Wako watu kama kina Mariamu hapa ambao hawajui itakuwaje, lakini malaika alimwambia nguvu za aliye juu zitakufunika, na mimi naachilia hizo nguvu zikufunike kama kivuli, zikufunike kama kivuli. Hiyo nguvu inaanza kupita, hiyo nguvu inaanza kupita, inakufunika kama kivuli, inakufunika kama kivuli. Wako watu ambao hawatazuia, Wako watu ambao hawatazuia, wako watu ambao hawatazuia, hawatazuia. Ndio upako, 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 upako upite juu yako. Karabashata, achilia, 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 achilia. Ndio tayari nguvu inapita, inapita, inapita. Kuna watu ambao hawatazuia, hawatazuia. Haya inapita, haya inapita. Achilia, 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 achilia. Rabakorobosika karabashanda, oh ribashaka karabakoria orobosanda, oh ribosikiria karabasindo oroboshata orobokoria kandarabako, oh ribosa kariandarabasira. Achilia, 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 achilia. Oh, Bwana ameona unyonge wa mjakazi wake, ameona kilio chako, ameona ulivyodharauliwa, ameona ulivyotemewa mate, ameona unyonge wako, ameona unyonge wako, naye ameshuka sasa. Oh, kuanzia leo vizazi vyote watakuita mbarikiwa. Karabashanda orobosanda karobokoria. Upako unapita, upako unapita, upako unapita juu ya watu. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea. Haya, haya, wako watu wanapokea, wako watu wanapokea. Karabasaka karabasana orabasika. Haya, chochea, haya, chochea, haya, chochea. Kuna jambo kwenye uchumi wako linazaliwa, linazaliwa. Oh, ile miradi iliyokufa Bwana anaifufua tena, anaifufua tena. Oh, ribosana. Na anasema ya kwamba Lazaro toka nje, Lazaro toka nje, kampuni ya huyo baba toka nje, kampuni ya huyo mama, oh, toka nje, kazi ya huyo mama, oh, toka nje. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karabashanda rabakorobo karabasira oroboshika karabashanda oroboshata roboshanda, oh, ripako karapako rapako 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 rapako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nguvu za Mungu tayari ziko hapa, tayari ziko hapa. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Riboshaka, riboshaka, riboshaka. Haya, chochea, haya, chochea, chochea, chochea. Ndio, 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 ndio. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea uchumi uliokufa, uchumi uliokufa. Bwana anaingilia kati, anaingilia kati. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Yes, inua tu mikono yako. Ndio, ndio. Yes, ni mwaka uliokubaliwa. Sijajua kwa ajili ya nani, lakini hili neno halijaja bure, halijaja bure, ya kwamba my impossible yako lazima mwaka huu yaposibike, na hautayaposibisha kwa nguvu yako. Kuna nguvu ya Bwana ambaye itaenda pamoja na wewe. Na mimi natamka sasa, nyanyua mikono yako juu, nitahesabu mpaka 3, halafu utasema asante Yesu, na hiyo nguvu ya Bwana itapita juu yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Asante Yesu, asante. Endelea, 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 endelea. Sema, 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 sema tu hayo maneno, sema tu hayo maneno, sema rabakorobo. Chochea, endelea, endelea, endelea. Kandarabako, kandarabasa, rikarabako, oh, robo korianda, kandarabako. Endelea, sema hayo maneno. Orobo sanda, orobo koria. Hiyo nguvu ya Bwana inapita juu yako, inapita juu yako. Endelea, sema, sema hayo maneno, sema, sema. Usimwangalie jirani yako, wewe sema hayo maneno, yatamke. Sema asante Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana inaenda mpaka kwenye uchumi wako na kwenye vyanzo vya uchumi wako, kwenye vyanzo vya uchumi wako, kwenye vyanzo vya uchumi wako. Rapakorobo karabasa. Chochea, chochea. Haya, haya, chochea, ndio. Haya, haya.
Jesus. Jesus. Jehova, asante kwa sababu ya watoto wako jioni ya leo. Kila aina ya masalia ya utasa yaliyokuwa ameshikilia mikono hii, ndivyo ambavyo anaachiwa jioni ya leo. Hakuna laana inayobaki, hakuna utasa unaobaki. Baba, ninaachilia damu ya Yesu ipite kwenye hiyo mikono, roho la uharibifu kwenye hii mikono, kile kitu ambacho kila wakifanya kinaharibikia kwenye mikono hii. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya thamani, hiyo damu inenayo mema, hiyo damu ya Yesu ikapenya ndani yao, hiyo mikono ikaoshe kwa damu ya Yesu. Kila aina ya utasa kwenye mikono, roho ya uharibifu kwenye hii mikono, achia tangu sasa, toka, achia. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Yes.
Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani, ninaipisha hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ipite kwenye hii mikono. Roho ya uharibifu ulioko ndani ya hii mikono unayeleta utasa na jangwa na ukame na ukaufu kwenye maisha ya wana wa Mungu, toka! Ukiona mikono yako inatetemesha, wala usiogope. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita.
Yes.
Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita.
Yes.
Roho ya utasa inaachia.
Yes. Inatoka.
Roho ya jangwa inaachia. Roho ya ukame inatoka.
Toka.
Toka! Achia kwa jina la Yesu.
Toka.
Ndio, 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 ndio.
Toka. Yes.
Kila aina ya tambiko ambalo mikono yako ilioshwa na maroho ya kisirani, kila aina ya mavitu yaliyofanyika ya kichawi yakafunga kazi ya mikono yako, toka, achia tangu sasa. Vitambaa vya sanda vinakatika, vitambaa vya sanda vinakatika, kamba za mikatale zinakatika, kamba za mauti zinakatika, kamba za mauti, achia, achia hiyo mikono. Ndio, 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 ndio.
Yes. Toka. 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 Yes. Kuna moto unapita kwenye mikono.
Hakuna mahali ambapo unabaki. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Kila kamba za mikatale zilizokuwa zimefunga hiyo mikono, naachilia damu ya Yesu.
Yes.
Fire in the name of Jesus.
Fire.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, mpaka kule nje, mpaka kwenye TV, mpaka kwenye radio, kila mahali.
Moto unapita. Fire. Fire. Fire.
Huo moto wa Jehova, huo moto wa Bwana unatembea.
Ndio. Unapita.
Roho ya kisirani ulichoshikiliwa, my God, my Lord Jesus.
Ndio. Inatoka. Inatoka. Nyanyua tu mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Kuna watu hapa waliwahi kutoa pesa mahali, waliwahi kutoa zawadi mahali, waliwahi kupewa kitu wakapokea, na ikawa sababu ya ukomo wa kuendelea mbele kufanya vitu vingine.
Ndio.
Inua mikono yako juu, sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, ninainua mikono hii juu na damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe inifunike tangu sasa. Kila aina ya maroho ya kichawi na kamba za mauti zilizokuwa zimefunga mikono hii, ikiwa kuna kitu nilichopokea au nilichotoa au kwa kusalimiana au vyovyote vile, kazi ya mikono yangu ikafungwa, tangu leo ninavunja agano la mateso, roho ya madeni, roho la ufukara, roho la utasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu kwenye mikono yako, kwenye mikono yako.
Yes.
Itia damu ya Yesu.
Itia damu ya Yesu.
Itia damu ya Yesu.
Wala usinyamaze.
Wewe ita damu ya Yesu kwenye mikono yako, kwenye mikono yako.
Yes, yes, yes.
Ndio damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inapita. Inapita, inapita, inapita. Hiyo damu ya Yesu inapita. Inapita, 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 inapita.
Kwa wale waliopokea fedha au waliopokea vitu wakaenda wakavinenea au wakaviuza, Baba, ndipo ninapoenda kuvunja hayo maapiso, hayo manuizo, hizo laana, hayo maroho ya utasa, chochote ambacho adui alikuwa amekiweka akaweka mpaka ya kwamba hatutakwenda zaidi, kila kamba za nira, kila kamba ya mauti, kila mpaka uliokuwa umewekwa, tunavunja hiyo roho ya laana.
Karabashaka. Oh, mikono iliyofungwa inafunguliwa sasa, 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 sasa. Damu ya Yesu inapita.
Achia kamba za mauti, achia mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kifedha, Mipaka ya kimawazo, mipaka ya kibali, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Endelea kuomba wala usinyamaze.
Yes. Hayo maroho yanaachia. Hayo maroho yanaachia.
Ndivyo damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yanaachia mikono yako. Yanaachia. Dai, dai. Pambana, pambana. Ni mwaka uliokubaliwa. Impossible yako inaposibika na kuna msaada wa Bwana kwa ajili yako. Hautapambana mwenyewe, Bwana atapambana kwa ajili yako. Lakini anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo ambayo haujawahi kuyaona utayaona mwaka huu. Mambo ambayo haujawahi kuyafanya utayafanya mwaka huu. Pambana, pambana. Hayo maroho yanaachia, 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 yanaachia. Rapakosha karabasa orabababase yeketerebo yekeriabo yakariamando rima yake yandarabase oribos riboshata karababataria yakariamando yakandaraba yandariabasa o rikashanda kariabababa yakariandaraba yandariabasa. Oh, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Magonjwa ya kipepo yanatoka, yanatoka, mauvimbe yanatoka, yanatoka.
Toka kila laana, toka uharibifu, magonjwa ya kila namna.
Endelea, pambana, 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 pambana.
Ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makansa, magonjwa, uvimbe wa kila namna, ndivyo unavyoyeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna jambo ambalo linabaki ndani yako. Kila pando asilolipanda Baba yetu linang'olewa hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila crown ya malkia wa kuzimu uliovalishwa, kila aina maski za kipepo ulizovalishwa, ndivyo unavyovuliwa.
Yes.
Vitu vilivyoibiwa, fedha zilizowekwa katika dari, katika pembe za dari, fedha zilizogongomezwa na misumari na nira katika miti mibichi na miti mikavu na katika miti tasa isiyozaa, mahali ambako uliapiziwa ya kwamba hutavuka tena, mahali ambako umewekwa kwenye maporomoko ya maji, mahali ambako umewekwa kwenye uharibifu na mafuriko, kwa damu ya Yesu ndivyo unavyokombolewa, ndivyo unavyofunguliwa, ndivyo unavyokombolewa, ndivyo unavyofunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tumalizie la mwisho. Inua mikono juu, tumalizie la mwisho hapa. Tumalizie la mwisho. Nataka tuombee afya, magonjwa. Na una mtu ambaye anaumwa hapa, simama na imani. Wiki hii tutaona na vilema wakitembea, mauvimbe yakitoka, watu wakiponywa magonjwa, makansa yatapona. Nyanyua mikono yako juu kabisa, maanisha funika macho yako. Na kama unaomba kwa ajili ya jirani yako au ndugu yako, mtaje leo kwenye hii madhabahu. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E Bwana, mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa wa mimi kupona, wa mimi kupona. Leo, sema leo, kila ugonjwa iwe ni wa kutengeneza, leo toka, toka. Sema toka, sema toka, achia, achia. Sema leo, sema leo, sema leo, ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ewe uvimbe, toka, yeyuka. Ewe kansa, toka. Sema toka, sema toka. Ewe ukilema, ewe ukichaa, toka, toka, toka. Sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, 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 toka. Haya, kemea, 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 kemea. Haya, kemea, Kemea, kemea. Haya, kemea, kemea, kemea. Chochea, chochea. Kemea, kemea. Rabakorobo, karabashaka, karabashanda. Haya, kemea, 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 kemea. Yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kemea, yanatoka. Kemea, kemea. Yanatoka, yanatoka. Kemea, kemea, kemea. Kemea, kemea, kemea. Kemea, kemea, kemea. Yanatoka, kemea. Ndio.
Endelea, endelea, endelea kukemea, endelea kukemea, usinyamaze, endelea kupaza sauti. Yanaondoka hayo kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo inapita damu hiyo kwa ajili yako, kwa ajili yako. Toka kwa damu ya Yesu, enyi vinyamkela vya kila aina, toka, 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 toka. Moto wa Yesu unapita huo moto kila mahali, kila kona, kwenye magonjwa ya kila aina, kansa zinayeyuka. Toka kansa, toka kansa, toka kansa, magonjwa kutokana na hali ya hewa, toka, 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 ukimwi, ukimwi, toka, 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 kwenye TV, toka, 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 kwenye redio, toka, cha wewe ugonjwa, wewe ugonjwa na vyanzo vyako, toka, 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 magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi, tunaamuru, tunaamuru, toka, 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 toka. Haya magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yote haya, ya, toka, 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 toka. Magonjwa ya kupandikizwa, magonjwa ya kupandikizwa haya tunayang'oa, tunayang'oa, tunayang'oa. Toka, toka, toka. Fire, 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 fire. Toka kwa damu ya Yesu. Haya, ya, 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 ya. Magonjwa haya yanaondoka kwa damu ya Yesu. Haya, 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 kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Jehova, asante kwa sababu umesema nasi jioni ya leo. Asante kwa sababu umelituma neno lako na halitakurudia bure. Asante kwa sababu umeponya, umerehemu, umeinua, umewafunika watoto wako na nguvu itokayo kwako. Ninawaombea usiku huu wa leo hawa walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali duniani, kwamba uwafunike na nguvu ya damu yako ya thamani. Timilize neno lako katikati yao, e Bwana. Hata wanapoondoka nje ya nyumba hii, nguvu yako iende pamoja nao, ukawatakase kwa ile kweli, kwa sababu neno lako ndio kweli. Naziombea nyumba za watoto wako, naombea maisha ya watoto wao, ninafunika njia zao na mapito yao kwa damu ya Yesu. Ninaombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, na damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikiwanenea mema sasa na hata milele. Jehova, uruhusu na ukubali kuzipokea dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Hivyo uibariki kazi ya mikono yetu na utubariki Mungu Mwenyezi sisi na sadaka yetu sasa na hata milele. Walinde watoto wako na njia yao na kila mahali wanapopita usiku huu wa leo, na wote kwa majina yao ukawalinde kwa nguvu ya damu yako ya thamani. Tubariki sasa na daima kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha sasa katika zamu ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wewe uliyeko hapa unayetusikiliza kwa njia ya redio, Lakini wale pia wanaotusikia kwa njia ya TV online, ni wakati mwema wa kutoa sadaka, na utapewa namba zetu za kutolea sadaka katika runinga yako. Lakini pia utapata nafasi wewe uliyeko hapa kutoa sadaka. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Unapotoa sadaka usinyamaze, omba wakati unapotoa sadaka, na neema ya Mungu ikufunike na utukufu wa Mungu ukufunike. Na hapa ndipo tunapofikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya jioni, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mwalimu Emilian, na ninaendelea kukumbusha vitabu vyake vinapatikana pale, namna ya kufunguliwa. Ninaomba sana tafadhali uhakikishe umepata nakala ya vitabu, na t-shirt za Statue Impossible ziko pale kwenye jengo la Kitega Uchumi au kwenye gorofa letu refu pale barazani. Na Mungu wa neema awape usiku wa baraka. Tukutane tena nyumbani mwa Bwana kesho alfajiri, na uwepo wa Mungu uende pamoja nanyi sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Taji uwepo wako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
Haleluya.
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Tunaomba.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tuwatua shingo ngumu.
Tuatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi.
Tuwatua shingo ngumu Baba.
Tuatua shingo ngumu, tusamehe.
Hatufai mbele zako.
Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako.
Bwana Yesu,
Twahitaji neema yako, enda nasi.
tutavua
Tutavua
mapambo,
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
vitu vyote, Oh,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tutakase, Oh, tutavua
Tutavua mapambo
vitu vyote Bwana,
vitu vyote vya thamani kwetu.
mioyo yetu Mfalme,